Umekulishwa heartbreak Kuwait.
Kubwa. Hey, nilionyeshwa dust. So hapa nimekuja kuona offer letter, like the salary sasa imekuwa multiplied, like let's say kama sijui 3 and above.
Hii Kuwait moja. Three times huko.
Oh my God, niambie nitakosaje kulia?
Ungelia haki.
Why?
Ungelia. Like ulikuwa unaangalia unaona hii mshahara mimi ndo naweza lipia hii mshahara kusema ukweli.
Ni yangu. Ati mnanipea hii, alafu mnaniambia kuna house allowance, alafu mnaniambia sijui kuna paid ticket every year, sijui kuna. No, this is too much.
Guy.
Really?
Nigerians ndio wanajua hapa wanaoana na wanazaa hapa Kuwait.
Yeah, hata Kenyans wanaoana hapa na wanazaa.
Yeah.
Yeah. Kuna watu wako na, yeah. Ukipatana na mtu mzuri, someone who is serious. Ubaya wengine they just want to waste your time, like have fun, alafu alafu unapata wengine hapa hata wako na mabibi nyumbani, some men, you know?
Hiyo story ishia hapo. Yeah.
Akikuja hapa anachezea tu wasichana, anataka tu kuchezea wasichana akili. Ama unapata wasichana wengine hapa wako na mabwana, wako na watoto, they don't say.
Wako na mabwana labda na watoto and they don't say.
Akikuja.
The great and the greatest, welcome on board. For the very first time, manze, kwa podcast ya mine, I am hosting a baby girl.
Ah, it's your first time.
It's in Kuwait, yes.
Oh, wow.
In Kuwait, yes.
Okay.
In Kenya, I have done several, several, but in Kuwait, you are the very first Chile I am hosting. The most sought after musician, gospel artist, eh?
Kigosho.
Kigosho, eh?
Yeah. Uh-huh.
Nini ingine? Stockist.
Okay.
Stockist, stock controller.
Stock controller.
I don't know why stockist is on my mind.
Yeah. Uh-huh.
Stock controller.
Uh-huh.
Choir member. So many titles into one for the, and of course, as you can hear, sauti yake pia, and she looks beautiful. Welcome on board.
Oh, thank you. Thank you so much.
Karibu sana.
I'm so glad.
Yeah. Yes.
I'm happy to be here.
Manze, I'm so glad you came by them. I'm glad you showed up. Cha muhimu ni ati umefika. Tuambie unaitwa nani kwanza? What are your real names, official names?
My real names. Okay. So, for example, ukitaka kunitumia ka M-Pesa, itatoa Joyce Wanjiku.
Oh, Joyce.
Yeah.
Ah, uh-huh.
Yeah. But sasa hiyo ya usanii, I would say I call myself Joy Shiku.
Joy Shiku.
Yeah.
Wow. Joy Shiku. Umekuwa huku for how long, Kuwait?
Ndo nimemaliza 4 years. So na kama one month hivi.
Manze, hata mtu sema tu umepiga 4 years Kuwait.
Really?
Mi hata nikikuona mara ya kwanza, I thought maybe 2 years ikienda sana.
No.
2 years.
4 years. Nishakuwa mwenyeji.
You people are surprising me all the time, manze.
4 years.
4 years.
Nilikuja 2022 May.
Na ulikujaje? Ama mara ya kwanza kama ulikuwa na kama nani?
Okay. Kukuja nilikuwa nimefika ile point uko desperate. Like you really want a job. You want to get out of Kenya by any means. So mimi nilipata job ya security kwa agent fulani. Tukapata job ya security. Tulikuwa four ladies and around 17 men hapo hivyo. So when we came here tukaambiwa job za security za ladies hiyo client mwenye alikuwa anataka amechange mind, amesema anataka all men.
Hakuna.
So tukaambiwa, "You ladies, it's either you do cleaning or you go back, juu hatuna kazi ingine ya kuwapea."
Na sio commission umetoa pesa ngapi?
We paid, I think it was 160.
160.
Yeah.
That was back in 2022.
2022. Yeah. Sasa hiyo ikiwa medical included. Yeah.
Guy, so mmefika mkaambiwa ati job za security hakuna.
Yeah.
Sasa mnaenda kwa cleaner.
It's either ufanye cleaning ama urudi.
Ehe. Ama uende home. Na nikuuliza sasa, mshahara ya security ilikuwa pesa ngapi hiyo time?
Tulikuwa tumekuja na 120 KD.
So ukiwa cleaner, Bado ungelipwa 120 KD?
Yeah, walisema hawata reduce salary juu fault si yetu.
Oh. Yeah.
It's their fault.
Yeah.
Yeah, so definitely unajua umelipa commission, you know the situation back home. Unarudi urudi wapi?
Unarudi ufanye nini?
Unarudi ufanye nini? Na hiyo pesa hata kwenye imetolewa, woo, ni struggle.
Ukweli. Mwanza hata useme. Madhe amechukua tu chama hapa hivi, maloans.
Wewe unasema aje? Kwanza alikuwa ameniambia ati anataka, alikuwa amejiwekea kama ka 100K kake, ati alikuwa anataka aanze kujenga.
Kake kando.
Kuna kaplot alikuwa nako, although hata hakumaliza kulipa vizuri. So anataka amalizie alafu aanze kumwaga materials. So mimi nilikuwa nimemwambia hata nataka kwenda hata nini Saudi.
Yeah.
Like mi nilikuwa ready kufanya hata kazi ya nyumba juu nilikuwa nimefika mwisho. I really wanted something better.
So it was not that you didn't have a job back in Kenya.
I had a job, but the bills, I have a baby.
Yeah.
Uko job tunafanya hadi late hours, so you definitely need a house girl.
Exactly.
Na naishi Kitengela, the rent is very high.
High.
So mi nilikuwa nataka tu kutoka nipelekee mtoto mam and then nitafute something better. So mama akaniambia badala ufanye kazi ya house girl, hii pesa yenye nilikuwa nimekuwekea nimeweka ya kujenga, acha nikupatie we uende tutafuta ingine ya kuongezea.
Ya kuongezea.
Mi I didn't have anything. Mi nilikuwa negative, hata sikuwa, nilikuwa na Fuliza, nilikuwa na M-Shwari, nilikuwa na Okash, like nilikuwa nimekopa kila mahali.
Hadi Tala.
Inafika mahali hadi wanapigia mamangu, wanapigia hey, manzi, ati wanamwambia I make sure ameniongelesha nilipe deni. Like nilikuwa nimekopa kila mahali. So me I didn't have anything. So mama akanipea hiyo, tukatafuta kwingine kwingine hivi hadi ikatosha.
Ikafika 160K.
Yeah.
Ndo ukalipa agent.
Ndo nikalipa agent, kwanza nika apply passport, nikalipa agent, ndo nikakuja Kuwait.
Yeah.
Alafu uanze kuambiwa ati it's either ama urudi home.
Urudi home.
Eh, unapachukua hiyo.
Wacha nioshe choo.
Yeah, acha ni mi hadi nilikuwa tu okay.
Wacha nioshe choo.
Tunaosha, it's okay. Sina choice. Yeah.
Poverty is the enemy.
It is.
Then what happened? So mkakuwa cleaners sasa.
So kwanza tulikaa kwa nyumba for like 3 months hivi without kupata kazi. Unajua saa hii contract ya cleaning hawajapata, ndo wanatafuta tukiwa huku. But they used to pay us, so hiyo ilikuwa tu sawa.
Kai, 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 kai.
So tumepata kazi, so me I was posted in a brand, nikakuwa cleaner huko.
Yeah.
So nilikuwa na clean asubuhi. So unajua cleaning mostly ni in the morning before the shop opens.
True. Yeah.
Una clean asubuhi, then during the day ni ile tu kuangalia angalia kama kuna mahali kumechafuka maybe. So if yeah, black t-shirt, black pants.
So umevaa uniform. Yeah. Yeah.
Una clean and then during the day nilikuwa naenda kusaidia, kuna jamaa mwingine, he's a very good friend of mine, anaitwa Hivish. Alikuwa stock controller hiyo time. Avenues is the flagship of our brand.
Yeah.
Mchana naenda kumsaidia, we receive shipment, we do price change, tuna arrange, tunafanya transfers, tunafanyanga transfer to different countries. So nilikuwa naenda namsaidia mchana, then bado nakifanya cleaning cleaning. So alafu kazi yenye nilikuwa nafanya Kenya, bado nilikuwa na ka experience, juu nilikuwa procurement, nilikuwa na ka experience ka kufanya orders ya stock, nini, inventory, all that.
Yeah. Nice.
So namsaidia namsaidia, alafu yani ikafika mahali nikalearn. Yeah, hadi akaenda. I remember there was a time alienda vacation, alienda 2 months, mi ndo nikaachiwa stock. Sa hiyo niko cleaner.
You're still the cleaner.
Na nikaachiwa, yani like they trusted me that much.
No ukaachiwa what?
Yeah, juu nilishika haraka, I would say.
Okay. So siri ni unasikia guys, siri ni kujiingiza ingiza hapo.
Kujituma. Actually, hata kama haupewi anything, ati unajua ile mtu anasema, "Ah, hiyo si kazi yangu, mi sifanyi."
Exactly.
Unajua? Hawezi kunotice kama haujitumi. Yeah.
Place yourself strategically. Hiyo ndio inaitwa alignment.
And then kupata skills fulani, it's an advantage to you.
Yeah.
You know? At least nilikuja nikalearn. They use a different system na yenye nilikuwa natumia, so una learn a different system.
Unajua vitu zingine new zinakusaidia.
So hapo ndo ukajua kufanya hii job ya stock, ya kuhesabu stock and everything.
Yeah. Like alini train.
Yeah.
That guy, he trained me. Yeah.
So ilifikaje ukatransform now, because you are no longer a cleaner, right?
Yeah.
Ulipromotiwa. So ilifika point gani ukapromotiwa from being a cleaner to now being a stock to a stock controller?
So after like one year of cleaning, huyu jamaa akapromotiwa from a stock controller to stock manager. Like sasa he is based in Dubai. Sasa ako Dubai.
Yeah.
Akapewa transfer to Dubai. So kukakuwa kukana ka vacancy. So akaniambia, "You just apply."
You never know.
Yeah, just apply. Me in my mind niko zile za ai, hata sijaiona Mwafrika hata mmoja kwa hii brand, like sijaiona dem anafanya kazi ya stock.
Yeah.
Juu kwa hii brand saa kuna branches Saudi, Qatar, Dubai, whatever. All of them stock ni men. So niko ile like, should I or should I not? Akaniambia, "It will cost you nothing, you just apply."
True.
I applied. Ile tu chini ya maji, nika apply. Nikainvitiwa interview. Nikaona email, nimeinvitiwa interview online through Teams. Mi nika attend interview ya kwanza. I was selected.
How are you feeling sasa ulikuwa selected?
Hey, hadi sikuwa naamini, like how? Like
Mkanichagua mimi.
mimi of all the people.
So already ulifeel ka umewin already, hata kama ungepata hiyo job.
Yeah. Hata kama singepata, like nilijua, oh, kumbe I can do it, you know?
True, true.
Yeah, so mi nikafanya hiyo first interview, I was selected. I did the second one, nikaselectiwa.
Yeah.
And then I did the third one. Nikaambiwa, "We are so glad to welcome you to our company." Oh my God.
Why? Guy?
It was like a dream.
What? Ngoja, hizi process, hii interview inaenda for how long saa hiyo?
So ukifanya the first one, the first one ndo iko okay, first one ni kama introduction or something, I would say.
Yeah.
Ya pili ndo iko more detailed. They're asking a lot of questions because nilifanya, I remember nilifanya na HR.
Yes.
Ya kwanza nilifanya, I think, na assistant HR peke yake. Ya pili nilifanya na HR, nikafanya na director wa Middle East, and then there was another person, I think, oh, stock manager wa hiyo time. So hiyo ndo ilikuwa like wanakuuliza maswali into details. But imagine
It'll take how long? 3 months, maybe the whole interview process?
No, like 3 weeks maybe.
1 month? 3 weeks.
Juu nikaa nilifanya every week.
What is going through your mind hii time yote? Especially sasa leo nilikwambia sasa ati sasa congratulations.
This time.
The job is yours.
Oh my God, let me tell you, it was like a dream. I remember the day I got the offer letter. So you're supposed to print it. Si imetumwa kwa email. You print, you read, you sign, you scan, you send it.
Yeah. Yeah.
So mimi, when I was signing, like I cried. Hiyo paper ilikuwa inakaa maji, kama imemwagiwa maji. I cried. Sikuwa naamini, it was like a dream.
Why were you crying maybe?
You remember my salary was 120.
120 KD. 120 KD is like 50,000.
Hiyo time hata iko imefika.
Oh yeah, oh rate ya sahi. Oh, by the way, yeah, kweli.
Yeah. Juu mi nakumbuka ilikuwa inakuja around 45, 46 hapo hivyo.
Okay.
So unalipa 120 KD. I have a baby at home. I have my mom.
Yeah. You have loans you need to pay, my debts and everything.
I need to pay. And then nimepromise mom, hiyo pesa, hiyo kujenga yenye ulikuwa unataka kujenga, ni mimi nitakujengea.
Mimi nitakusa kai kai kai.
Unaona kujijaza.
Na hiyo 40,000. Na hiyo 40,000.
Sa hiyo unapewa accommodation, yes, na transport, no food.
Yeah. Na food.
So hii 40K ninalipa food, ninalipa data 5 KD monthly, then I need to send money home.
Hey. So if yeah. Back, yeah, for the support.
So mi nilikuwa natumia 20 KD ya food the whole month, 20 KD. Sa hiyo unafaa uende salon, sijui unafaa ufanye nini, there are so many expenses. Nakumbuka hiyo pesa yenye tulikuwa tunapewa ya transport, 20 KD, juu tulikuwa tunaishi Rigai.
Man. Yeah. Yeah.
Asubuhi nilikuwa naenda na basi, jioni nagonga foot.
Kagu?
Yeah, because I need to save that money.
Mbona mkuwa mnapewa transport ya kurudi?
No, unapewa in terms of money. Ujilipie basi.
Oh.
Hawana gari.
Okay.
So asubuhi unaenda, I want to save that money.
Ulikuwa unatoka mguu?
Mguu Avenues to Rigai.
Na kwani?
Navukia hapo kwa field. Manze, let me tell you, guy.
What? Gold inatokanga mbali.
Mbali sana. Kama ningekuwa ku give up, ninge give up your time.
Kitambo.
Sasa hiyo huna off.
What was motivating you at this particular moment? Hii time yote, like unaenda na mguu ndio save do.
Hii time yote.
Ni nini na kupush?
Like, unaona ako ka progress kadogo.
Mbona usichoke tu urushe mkono?
Like umeona this month nimereduce ka loan na haka ka amount. Ako tu ka progress kadogo. Nilikuwa tunajiambia there's a time itafika itakuwa settled.
Yeah.
Like nilikuwa tunaona good things are coming. Sijui.
Acha nijipe moyo. Jipe moyo.
And then I have someone who is depending on me. I have to keep on moving. Siwezi simama. I can't give up. I remember that time, I told you we were four ladies.
So, Yeah.
Ilifika time demu mmoja akasema yeye haezi tena, like the cleaning job, 12 hours, no off. It's too much. She can't do it anymore, na akarudi.
She gave up.
It was not easy. Unaamka asubuhi unasikia miguu hadi haiwezi kanyanga chini.
Kai.
Unaimagine kutoka Avenue hadi Rigai unatembea for like 40 minutes daily. Every day. It was not easy.
Hey, man, that's a lot, by the way, man.
So hapa nimekuja kuona offer letter, like the salary sasa imekuwa multiplied, like let's say kama sijui 3 and above.
Eh. Three times huko.
Oh my God, niambie nitakosaje kulia?
Eh, ungelia aki.
Why?
Ungelia. Like ulikuwa unaangalia unaona hii mshahara mimi ndo naweza lipia hii mshahara kusema ukweli.
Ni yangu. Ati mnanipea hii, alafu mnaniambia kuna house allowance, alafu mnaniambia sijui kuna paid ticket every year, sijui kuna. No, this is too much.
Kai. By the hata mimi naweza lia. Aki hata mimi naweza lia.
It was, I don't know. It was just too much.
After one year. Just one year.
After one year. Kufanya kazi daily. But sasa this kwenye nilipostiwa huko hiyo brand, the manager was very good. He was a very good guy. Alikuwa ananihurumia once in a while, ananipea ka off. Like akiona nimechoka sana na ananiambia usiambie kampuni yako, juu akijua watakukata pesa.
Sasa manager wa cleaner ama manager wa hii kampuni mpya?
Hii kampuni, unajua hii kampuni ilituleta huku ni subcontractors.
Oh. Yes.
Wanakuleta, wanatafuta kazi huko, wanakupost huko.
Oh, yeah.
So kwenye nimepostiwa, mwenye nimepata, ananihurumia, ananiambia kesho chukua off, lakini usiambie kampuni yako because they will deduct your money.
Yes. Yes. Okay.
So imagine kaka 120 kakikatwa,
Aki.
tabaki nothing. But I thank God.
Lakini unajua sasa unaweza sema ati aka 120, oh my God. Unajua kuna watu sahii bado wanaania 120.
I know, I know. But mi venye naambianga mtu hiyo si, imagine that's just a beginning. Zile vitu ziko ahead.
Ndio better.
Kenye nilikuja kurealize as Kenyans, especially sisi Kenyans, huwa tuna feel shy kuapply hizi ma big jobs because we have that mentality. Hizi ni za, yeah, hizi ni za Wafilipino ama ni za, sisi hatuwezi fit hapo.
We feel like we are not qualified. Exactly. Yeah.
But let me tell you, some of these companies wanatafuta watu wakiwa wamekosa. Wanataka tu you just apply. Venye tu huyo jamaa aliniambia, it will cost you nothing.
Jiamini.
Hata ukienda interview ya kwanza na ufail, at least umepata ka confidence. At least you know what they usually ask, you know?
Yeah, true.
You just apply, go. Yeah.
Okay. So umepata hiyo job. Ndio sasa ukakuwa stock controller. And that is what you've been doing even up to date.
Yeah, up to date.
So kuna kitu ulikuwa umeniambia last time, kama unaweza kumbuka, about the culture of Thanksgiving, whereby the company gives you gifts.
Every Christmas. Unajua hiyo story, nataka hiyo story watu wasikie. Haya, hii kampuni yako mzuri sana
Yeah, it's a very good company.
ikaamua ikubariki na gift one Christmas.
Actually, sijui I can mention it.
Yeah, you can make if you want.
Yeah, I work in, yeah, sichomei.
Because huichomei.
Like, they are very good people. Inaitwa Balenciaga.
Balenciaga, nice.
Yeah.
Yeah.
So, umesikia nimepata offer letter, nimesign na nimesend back. So in the offer letter imeandikwa, it's mentioned I'm supposed to report 3 months after. Okay? So mi nimeenda kwa my company hiyo ya cleaning, nimewaambia I want to resign. Kwanza niliwaambia I want to get a release. Is it possible? They said no, it's not possible. Nikawambia then I want to resign, I want to go back home. Juu niliambiwa na mtu ukiwaambia you found another job watakuchomea, hawatakufanyia vitu in the right way hiyo.
Oh.
So you tell them you want to go back. Kuna kitu you need to go and do. Haujui utawahi rudi huku lini. So I told them the same thing. Nika resign, nikapeana notice period 3 months. And then tukaenda tuka cancel. So mi nilikuwa nafikiria juu wameninyima release, hii job imeenda hivyo. So mi nikaenda nikawaambia sasa this Balenciaga, I told them my company has refused to give me a release.
The release, yeah.
Yeah. Akaniambia it's okay, I'll talk to that manager. He's so good. He's so good.
Okay.
Like, he's so good. Akaniambia ataongea na HR and they'll see what they can do. So akaniambia we enda tupeane resignation, go back home.
Go back home.
Tutakutumia visa na air ticket. So me, after 3 months, they paid for my ticket. I went home.
And your visa, yeah.
After, like, wakaniambia ukifika tu Kenya immediately, anza process because you have to do it again ya kuapply another visa.
Yeah.
Medical, good conduct, hizo. Alafu attestation, everything.
Attestations and everything.
So I did all that in like 2 weeks.
Yeah. Yeah. Yeah.
And then the third week wakanitumia visa, ticket na hotel reservation, hotel booking.
Visa. Yeah. Hotel.
Yeah.
Hotel reservation.
Because remember I used to stay in an accommodation.
Yeah.
Now this company, they don't have accommodations. So they know I don't have money.
Yeah.
So they paid for my hotel for like 2 weeks hivi.
Eh.
Then, so wakati ilikuwa around Christmas. So there's a culture in Balenciaga, like every year they give their staff gifts.
Gifts.
Wanazitanga end of year gifts. Hey, guess what? Hiyo mwaka tulipewa nini?
Ehe.
It was a handbag. Inaitwa Hourglass top handle bag. So this bag, ukienda kwa duka sahii, utaipata that size, hiyo size, there are different sizes. Hiyo size tulipewa utaipata na around 1100. Okay?
1000 KD.
KD. KD.
1000 KD.
Yeah.
That is 400,000 Kenya shillings.
Yes. A handbag.
Handbag?
Handbag.
Hey.
It's just a handbag. Like,
Na sio hiyo time umepewa woli unatoa ni handbag ya kawaida tu.
I mean, najua because I've been there. Like, si nimekuwa nikisaidiwa jamaa.
Oh, yeah, you have a clue.
So I know the prices.
Yeah, nice.
Nimekuwa nikifanya hiyo kazi like kiasi. So I know the price. So I was like, sasa hii bag, mi hata nikienda nayo Kenya mtu atadhani nimetoa huko.
Kwa Gikomba.
Hakuna mtu atajua ni ya how much.
Ni ukweli.
So nika manager alikuwa anajua situation yangu. So anajua saa siku za kukaa kwa hoteli ziko almost kuisha, sina nyumba, I have nothing, ni manguo tu zangu.
Yeah.
So manager akani advise, akaniambia, you see this bag, it's a gift. Si ati hii ni kama uniform. Uniform hauwezi uza. Hii ni gift. Ukisikia utaenda ugiftiane. Ukisikia utakaa nayo.
Ukisikia utapeana pia ni ya up to you.
Ukisikia utauza. Ukisikia utapeana. It's yours.
Yeah.
So akaniambia, saizi I know your situation. You need money to get a room,
Yeah.
vitu za nyumba, like, yeah, to settle.
Usettle settle kidogo. Yeah.
You need money. Kaniambia, if you want, mi naweza kutafutia customer anunue hii bag.
Nitaongea tu na watu wa sales hapa because customer akijua hii bag, anajua hii bag akikuja ataipata na hii price. So ukimuuzia, hata umuuzie, umwambie unampea discount 50%, atainunua mbio sana.
Atainunua haraka sana kwanza.
Mi nikamwambia, "Hey, hebu nitafutie mbio sana." Hata sitaki hata sikufikiria twice. Like mi nikiwa nayo inisaidii.
True, by the way.
It's just a bag kwangu.
It's just a bag. Yeah.
But to other people wenye wanajua hizo mabrands and you know?
Wanajua taste, class, nini. Yeah.
Yeah. So hata siku 2 hazikuisha. Akaniambia tumepata customer ananunua 600.
600 KD.
Is it okay with you?
250,000.
If you don't, you can keep it. Tuendelee kutafuta mtu atanunua bei ya juu kidogo. Nikamwambia aje?
Shika.
What do you mean? Chukua sahi.
Shika, shika.
Ako wapi nimpeleke sahi, you know? So hivyo ndo niliuza bag 600. Nikatafuta nyumba. Nikanunua vitu za nyumba.
True.
Like hivyo ndo nilianza maisha.
Guy, manze, hii time yote unafeel aje? Oh, hii time, have you told your mom about the good news?
Kila kitu About the job?
Yeah, about the job.
Yeah, definitely she knows juu nilienda Kenya.
Oh yeah, by the way, she, okay.
Yeah, she knows. She was so happy, like happy hiyo time ya job. Alafu unakuja namwambia nimepewa handbag nimeuza elfu mia What?
Kai. 200, 200,000 plus. Atake.
Hadi naona ai, wewe ni kama umetoka ukaanza kuchizi ama nini? Ama unauza drugs? Naambia hapana, ni bag.
Guy.
Ata kwani hiyo bag iko na nini? Ni ya gold. Ah ah, ni handbag ya leather.
Ni normal, normal. Man.
Imagine. Hivyo ndo nikaanza maisha. Yeah.
Sasa after sasa sasa juu umeanza kunuka pesa hii time, eh? Unaanza kunuka pesa, unaanza kukaa pesa. Wale watu wako back there wenye maybe walikuwa walikudharau, walikukataa, walikuacha, have they started coming back into your life?
Sahizi unajua kuna kwanga na ile nini ya mtu akikuja Gulf sawa, wanaona ameanza kupata pesa. So hadi watu wenye wako wanakuongelesha ukiwa Kenya saa hiyo hiyo time wanaanza kukutafuta, you know?
Wewe ni beshte yao.
Tusimu hapa tu, you know, hivyo. But sasa hiyo time hakuna mtu alikuwa anajua, like si watu wengi walikuwa wanajua nimechange job.
Man.
Yeah, so watu walikuja, hata watu wengi hadi saizi bado hawajui. Watu wanafikirianga bado niko the same company.
Hawajui. Uko ile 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 ile. Yeah, true. Ah, nice. So ndo ikafika place ukahama, ukasettle and everything.
Yeah, nikasettle. So sasa hiyo time sikuwa nifanye hiyo branch juu that was the flagship. So kuna kwanga like mtu mgeni akikuja anapelekwa the smaller nini shop.
Yeah. Okay.
Hiyo time tulikuwa na duka tatu Kuwait. Tulikuwa na Avenues, 360, kulikuwa na mbili. So mwenye alikuwa 360 ndo akaletwa Avenues, mi nikaenda 360.
360 ni mall na bado Avenues pia ni mall.
Yeah, it's a mall.
Yeah.
So mi nikaenda 360 mall. Huyo mwingine saa juu amekaa kwa kampuni sana, like he has more experience, akaenda hii kubwa Avenues.
Akaenda kubwa. True.
So then after like one year akapata job ingine, another brand. Akaenda. So mi nikaletwa Avenues. Actually hiyo time nilikuwa na handle three stores. Yeah, Avenues, 360 and Bloomingdale's.
Sa hii time yote manzi now, man,
Hii time yote, actually the first year nilikuwa naona tu kaa ni ndoto.
until your first salary iliingia.
Yeah, hata ikiingia unaangalia hizo figures.
How did that feel? Ulifeelaje by the way mshahara yako ya kwanza? What did you do with your first salary?
My first salary.
The most unaweza kumbuka ile useme I want to really celebrate my first salary. What did you do with that money?
Actually, mi nilifanya sasa kitambo nilikuwa naona tu watu wanafanya order za Shein.
Yeah.
And then najiona like, "Ai, mi siwezi fika hiyo bei juu I have so many things I need to do."
Yeah.
So hiyo time niliorder Shein kama ya 100 KD.
Pick, nataka hii. Nataka hii pia. Pia hii. Hata vitu zenye unnecessary.
Una order kuorder, unapiga order vibaya sana.
Karibu sheni ifungwe juu yako.
Yeah.
Eh?
Alafu sasa nikanini, so ndo tukaanza process sasa ya kujenga, kununua materials.
Oh, home sasa.
Yeah, home.
Ah. Do you feel proud of yourself that you're helping your mom kujenga back at home?
Very, very, very.
Kai, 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 kai. I can imagine. Man!
Because actually I'm the only child to her, so hata I know she's proud pia.
You're the only baby to your mom, and now you have another baby. How is the motherhood life, by the way? Now that sasa initially ukipata 120, the child was still in the picture. Sasa now you have better salary, the child is still in the picture, of course. So did you change the lifestyle of the child?
Definitely, unajua kama hiyo time nikilipa 120, si definitely singe afford shule.
Shule kubwa.
So alikuwa anaenda public school.
Yes.
So kuna tu vitu singe afford hiyo time.
Change one, two, one, two.
Hadi nakumbuka alikuwa ananiambia ati tuko na trip sijui nini, namwambia, "Ai, hautaenda this time, utaenda next time." Kwa nini na kina fulani wanaenda, una feel vibaya but hauna uwezo. So but saizi I thank God. I really thank God.
What is your best moment in Kuwait so far?
Hey.
Ile unaweza sema Ehe.
So recent kwanza. The best one. Okay, naweza sema that moment when I changed my job. And then there's juzi tu I celebrated my birthday. That moment bado saizi na feel kwa akili ni kama it's a dream still.
Yeah. Happy birthday, by the way. Belated birthday.
Thank you.
Yeah?
Thank you so much.
You had a very big celebration.
Thank you.
Nilikuwa natamani mbona huku ni invite by the way, how comes you never invited me that birthday?
I wish I knew there was a party.
Oh yeah.
I didn't know. Yeah. It was all a surprise.
You have good friends, manze.
They're so good. Oh, I love you so much.
Kama wanakuwatch, manze, you have good friends.
I love you so much.
Fantastic friends.
Aki nawapenda sana. I know they will see this. Nawapenda sana.
They will see this video.
Nawapenda sana. Nyinyi wote nawapenda sana.
So ile time ulikuwa unakapitia mbaya sana, hii time ya job yako ya cleaner. You also a musician, right? Na ngoma yako yenye umeitoa inaongelelea kuhusu ile time ulikuwanga stuck. God was your biggest supporter. Hii ngoma uliandika hii time ya ukiwa cleaner?
Yes, I would say niliandika hiyo time. Although nimekuwa na ngoma zingine nilikuwa nimeandika before. But hii ilikuja hiyo time. Hiyo time bado nikiwa cleaner. Like bado nilikuwa na faith. Kuna siku tu Mungu atanitoa hapa. Sitakuwa hapa forever.
Kweli. True.
And he did.
What is the message of the song in your own words? Juu wewe ndio muimbi.
The song actually inaitwa Wega Waku Ngai. Wega Waku Ngai means goodness, the goodness of God, you know?
Of God. Yeah.
Sometimes tunapitianga vitu unaona manze hapa siwezi, I can't. But even huko kwenye huko unaona uko deep sana, uko chini, Mungu like he usually find a way to come and
Pull you up.
yeah, he rescue, anakurescue, he changes everything. Yeah. So the message of the song ni ile tu ati hata nikipita nini, Mungu, hata nikianguka, juu chorus inasema nikianguka the first time, second, third, until the seventh time, bado unakujanga unanichukua.
Yeah. So when did you learn unaweza imba?
Nimekuwa na nyimbo like since nikiwa high school, but sijai like nile tu Yeah.
Kuwa serious.
Unajua mi hadi siwezi sema nimekuwa nikikaa chini ninaandika nyimbo. I know itakakaa ni story za jaba, but this is the truth. Imagine mi nikiwa nimelala nasikianga wimbo inaimba kwa akili. Unaanza kuimba alafu akili, ah wait, hiyo wimbo sijaisikia. Hivyo. But if you don't record that song that moment,
That moment it's over.
I totally understand.
It's gone.
I can relate, yeah.
Yeah.
True.
So si ati nilikuwa nakaanga chini naanza kufikiria ati I want to write. Okay, haikujangi ikiwa song full.
Full.
Inakujanga, let's say, maybe a chorus na a stanza hivyo, and then huko kwingine utaendeleza. But nimekuwa nazo, sijai fikiria kurecord until this year.
So
I have a friend of mine anaitwa John, ako Qatar, and then another friend of mine anaitwa Jose, ako huku. Like wakani yeah, and they told me, "Just record, acha tu ikae hapo, record tu."
Encourage. Yeah.
So mi nikarecord.
So the biggest question is, huku Kuwait, we don't have a recording studio. I haven't seen one, but we have a videographer. So how did you record your song?
So nilikuwa nimeanza kufanya research kidogo, nikaona zile studio ziko huku ni za Waarabu, so definitely hataelewa kurecord hii.
Yeah.
So huyo beshte yangu mwenye anaitwa Jose, brother yake anaitwa Mkosto, ni producer Kenya.
Yeah.
Nikaongea na yeye, so mi in my mind nilikuwa zile za ile siku nitakuja Kenya tutafanya, nataka kurecord ngoma. Akaniambia, "Hapana, chukua simu yako, ukuwe na simu mbili, nitakutumia, we nitumie tu ka chorus ndo ajue nini, yeah, the rhythm of the song.
The beat, the rhythm. Yeah.
Haya, ukishanitumia nitakutumia sasa beats. Kwa simu hiyo yenye iko na beats, eka pods kwa simu, like unazisikia, then you have another phone una record. Ukisikia like unaendanisha na hizo beats."
Ah.
Hivyo ndo nilifanya na nikamtumia.
Okay. So ulikuwa unasikiza beats, ukiweka words into the beats,
Yeah. Then nikamtumia akafanya vitu zake hivyo.
akakurudishia.
Sa ikiwa ngoma.
Then what happened next?
So after nimepata sasa the audio, there's a guy called Hash.
Hash Photography.
Hash, yeah.
Yeah.
He's a very good friend of mine, by the way.
Yeah.
So mi sikuwa najua anaweza record ngoma. Namwonanga tu akifanya videos na photos hivyo.
True.
So nikamuuliza, "Unajua niko na song nataka kurecord video yake. Unaweza?" Akaniuliza, "Uko na producer? Ah, naitwa director?"
Director.
Nikamwambia, "No, mi sina, nataka wewe ukuwe kila kitu." Akaniambia, "Okay." Hata yeye hajawahi fanya hivyo, but he did.
Yeah, ilikuwa ya kwanza.
Ilikuwa ya kwanza, and let me tell you, he did an amazing job.
Niteka ka snippet kidogo hapo kayo ngoma.
Yeah, like that video hata hakuna mtu anaamini ati ni video ya kwanza, na hata mwenye amerecord ni mara yake ya kwanza kurecord.
Yeah. Imagine. Wow.
It was so amazing.
True.
Yeah. Alifanya kazi poa sana.
So ndo alikuwa director, ndo alikuwa kila kitu.
Yeye ndo director, yeye ndo kila kitu. Yeah, editing and everything, all that ni yeye alifanya.
Unajua what is encouraging me ama what is really giving me hope ni ati we are still finding opportunities place hakuna mtu mwingine amepitia. Unaelewa? Lakini barabara haijapitiwa before, so Wakenya wanajaribu kujitafutia their own path place haijaitembelewa before. Sasa kuna hiyo videographer. Haya, kuna sasa we need a producer now.
Yeah. There's a very big gap hapo.
Very big gap.
Yeah.
Producer mziki, please, if it is iko ndani yako, tafadhali wewe unaweza produce mziki, this is your chance.
Because kuna watu wengi sana wamekuja inbox yangu, "Ulirekodia wapi? Niko na ngoma nataka kufanya, sijapata."
True.
So kama kuna mtu hapo anaweza record, kuna chance kubwa sana. Yeah.
Na charges za kushoot video ni unajua tunaongelea, wewe you are a different range bwana of bwana.
No, don't say that.
Ni affordable.
Yeah, it's very
Juu mtu anaweza take advantage of the situation, aone I am the only one in the market, so whatever price I'm going to say, kama huwezi fika, we ishia.
No, actually he's not the only one. Kuna watu wengine huwa wanafanya hizo shoots, but his quality iko poa sana, and then pia charges zake, and ni mtu mpoa.
Yeah. Iko high, ni fiti.
He's a very good guy. Ukienda uongee na yeye mtasikizana, hamwezi kosana.
The best gift ushaijibuyia? Not even the best, the most expensive gift ushaijibuyia?
Ndio? Ai, niko nayo maybe.
Ama maybe the most expensive gift ushaibuyia mtu. Maybe your mom, your daughter, yourself, anybody. The most expensive.
The most expensive.
Yeah.
I would say my mom. Si the most expensive, juu tukisema the most expensive tutasema hadi nyumba. Nyumba imeenda like almost 2M, you know?
Oh, okay.
Yeah, but kuna kitu nilimbuyia akafurahia sana. It was a washing machine. Ilikuwa around 90K.
Ulibuyia mom washing machine?
And she was so happy.
Shake my hand. Yaani mom anaekanga nguo hapo ndani, ana relax.
Yeah, she was so happy. She was so happy.
Wow. Hey, mom must be very proud of you.
Yeah, I know she is.
Sasa ndio maana labda anakuwa very strict with the men who are trying to win your heart ama. Juu sasa unajua msichana wake anaingiza kakitu na msichana wake ananunulia washing machine. We, mi sitaki mchezo na kijana anakuja kuchukua msichana wangu. That's why I wanted to ask you, how is the dating life in Kuwait? What do you think? And do you think your mother will play a very vital role when it comes to you choosing the man to marry?
Okay, tuanze na hapo dating life. Huko nje watu wanachezwa sana. Like soko ni chafu, ni chafu, ni chafu.
Mi nasikia watu wakisema soko ni chafu na mi bado sijaingia soko. Mnani discourage bwana.
Hapana, usikuwe discouraged.
Hey.
Pia kuna watu wazuri sana huko nje. Watu wazuri sana, watu wazuri sana.
There must be.
Yeah, like kama kanisa yetu by the way, watu huwa wanatumentor about na, kama juzi we had a women's conference. Tunaongea more about hadi wakati utaoleka. Pia kuna watu wameolewa in our church, kuna watu wako na watoto, kuna watu wako na beautiful marriages. You know?
Wa Kenya?
Yeah.
Ah.
Kenyans. Haujasikia mmoja?
Mi sijasikia. Oh yeah. Okay, I've heard only, but ni Mkenya na Mnigeria.
No, kuna Kenyans pia.
Sijasikia Kenyans at 100%.
Really?
Nigerians ndio najua hapa wanaoana na wanazaa hapa Kuwait.
Yeah, hata Kenyans wanaoana hapa na wanazaa.
Yeah.
Yeah. Kuna watu wako na, yeah. Ukipatana na mtu mzuri, someone who is serious. Ubaya wengine they just want to waste your time, like have fun, alafu unapata wengine hapa hata wako na mabibi nyumbani, some men, you know?
Your story ishia hapo. Yeah.
Akikuja hapa anachezea tu wasichana, anataka tu kuchezea wasichana akili. Ama unapata wasichana wengine hapa wako na mabwana, wako na watoto, They don't say.
Wako na mabwana labda na watoto and they don't say.
Akikuja hapa ni kademu. But ukipata watu wako serious, yeah, inaweza work.
Umekulishwa heartbreak Kuwait?
Kubwa. Nilionyeshwa dust, man.
Hii Kuwait moja. Kwani mnaonyeshwa kivumbi aje? Watu wangu, sijui nijirushe hata mimi kwa hiyo uwanja nijaribu test waters.
Nimeonyeshwa vumbi. But inakuanga ni lesson, najua. Ukichukulia in a positive way, kila kitu ina happening for a reason.
Man, for a reason.
Maybe Mungu aliona this person is not for you na hamuwezi match hata kidogo. So lazima ni make sure kitu ime happen, muachane.
Ulikulishwa kivumbi which mwanzo ukiwa mgeni ama ukiwa umekaakaa? Juu I'm very curious.
Kivumbi nimekula zi juzi tu.
Mwanzo mwanzo ama katikati?
This year actually.
This year?
Yeah.
Ai, sorry, but
Ndo na heal. Nikasijui kama nimemaliza
hata bado hujaheal. Bado hatujamaliza kuheal. Bado kidonda changa.
But nimeheal. I think okay, kama sijaheal kabisa, ni possible naweza kuwa sijaheal kabisa juu the moment umependa mtu sana na roho yako yote and then kitu kaa hiyo happen, sometimes inakuwa ngumu ku move on.
Nitakuuliza one question and I need your total honesty. You don't have to give details. Whose fault was it?
I don't know.
You don't know.
Because I don't want to say him.
Him.
Na maybe yeye kwenye ako anapendanga another story ingine, you know.
Anasema you.
Ingekuwa kama tuko na yeye hapa, like tungeweza kudiscuss.
Na ni kama nitaanza hiyo show, watu wakuje, mna kulana aje heartbreak in a foreign country?
Yeah, but maybe pia mimi I played a part to that breakup.
Apart.
I don't know. But what I would say, mi niliachwa kwa giza, like ni kama vitu zilikuwa zinaendelea chini ya maji. Mi nadhani tu tuko sawa, kumbe vitu zingine zinaendelea. Yeah, but ni life. Tuna move on tu.
Oh my God. And would your mother play a vital role in you selecting the man who's going to marry you?
I don't think so because I'm an adult, number one. So kama ni kuselect, she can't select a man for me. She cannot do that.
So ukiselect alafu mwambie mam nimepata huyu, alafu akwambie ah, huyu simuoni vizuri, mimi hata roho yangu, dhamiri yangu naye haijapelekana, damu yangu haijapelekana vizuri.
Unless I know she loves me and she wants the best for me.
True.
So unless ni mtu anajua na anajua kuna vitu mbaya huyu mtu hufanya, hapo naweza msikiza. Like akiniambia huyu mtu si mzuri because of 1, 2, 3 hivyo. Like reasons zina make sense. I would listen. But si aniambia ati ah, huyu si wa tribe yetu. Ah, oh, roho yangu hajampenda. No. Hapo sasa tutaongea, nimwambie mom, listen.
Mimi ndo nachagua na ni wangu.
Ni wangu. Yeah.
Una feel kukuwa single mother ina limit chances za relationship?
Yeah, it does. Juu watu wengine hufikiria unamletea responsibilities. But sometimes hata si nini, si hauhitaji ati that big support, you know?
You're not looking for the
Yeah, you just want maybe a father figure for your kid. Juu mtoto naye kuna ile anashinda akikuuliza, mom, kwa nini sisi hatuna daddy? Kwa nini, you know, so many questions. So you just want a man for your kid. Kama mimi mwenye nimereziwa without a dad, I know.
You know how it feels.
Yeah, I know how it feels. I know how it feels. Hadi shule, surname yako ikiwa ni ya mom, like watu wanakuona huyu shida yake ni nini, you know?
Watu wanajiuliza, kwani I understand one.
Yeah, it's not easy. Kwanza mademu hupenda mababa zao sana. So ukikuwa we hauna dad, may my dad continue resting. I miss him by the way. Ukikuwa hauna dad inakuwa a bit hard. So hata ukienda kudate, men wanafikiria ati ako na mtoto, ni mimi nitaamua nilipe school fees, nini, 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 ni mingi sana.
School fees ni yangu. Hiyo kazi ni mingi. Hiyo kazi ni mingi sana.
But sometimes haikuangi hivyo. Unless ufike mahali ufeel umchukue sasa kama mtoto wako. Na unajua saizi tumeevolve. Kama ni bills, si ati ni kama kitambo ati mwanaume ni yeye tu ana cater for the bills. So no. So wanaume huku nje wanafikiria ati akidate mtu ako na mtoto ni bills analetewa. Huyu mtoto amekuwa akigrow hata kama hauko.
Speaking of bills, you sound like a very mature lady. And si wanaume wengi wanaingiza hiyo pesa wanaingiza. Okay?
Don't say that. Watu wanafikiria ninaingiza.
Si wengi. Okay, sawa. You guys, mkifollow story vizuri mtajua. So, for a man who is not earning the same amount as you and he's earning lower than you, is it a man you can respect? Number two, do you have a percentage when it comes to roles in a marriage? Like mzee atoe 70%, utoe 30%, ama ni 100% pande zote mbili?
So kama venye nimekuambia tulikuwa kwa women's conference juzi na tulifunzwa kitu. Okay, some ladies hawatakubaliana, I know. Nitapigwa sana.
Ah, hapa nayo utapigwa vita.
Lazima. But tulikuwa tunaambiwa in marriage hakuna kitu kama ati 50-50. Sometimes itakuwa 90-10, sometimes 30-70.
True.
Like you're earning, I'm earning. So kama tumeamua kukua pamoja, your money, my money, together. The bills, we have, tunajua bills zenye tunafaa kufanya. Tunajua we have to save for our future. So tuna agree this amount, tutakuwa every month tutakuwa tunaweka this amount kwa savings, investments and all that. Kuna amount tunafaa, we need to support your parents and my parents, like mna agree. But si ikikuwa ati unafanya vitu zako kivyako, zangu kivyangu, utakuwa unapata tu tunakorofishana.
Kila time.
But tukiweka pesa pamoja and then there's pocket money, I'll have my own pocket money, your own pocket money. Kuna pesa zenye tumeweka kwa expenses. Life is smooth.
Na bado akakuacha?
Ah, huyo tuko tunaanza kupractice hiyo juu.
Oh, ama hiyo ni ya husband.
Yeah, when you're married.
When you're married. Lakini si inaanzanga hapa kwa kudate, inaenda hivyo.
Yeah. But so unajua, I would say his salary was higher.
He.
So akiona like sasa kama tukisema tulete, anaona kaa mimi nitamfinyilia, unaona? Yeah.
I get it. Yeah. Yeah, but when you think about it, eh? Okay.
Yeah.
Yeah.
So yeye unataka pesa ya tufanye nini? Nitakutumia hiyo hivyo tumemaliza. Hizo zingine achana mimi.
Tumemalizana hapo.
Yeah. But it's okay. Like ni venye ina depend na venye mta agree. Mkiagree tutakuwa tuna kama ni rent, utakuwa unatoa nusu, unatoa nusu.
You have no problem with that.
Like venye tu mta agree.
It's all about communication.
Ama wengine wanasema mwanaume atakuwa analipa rent, dem atakuwa na cater for food and all that.
Food, nini vitu kaa hizo.
Yeah.
So what is one thing people mistake about you? Yani wanafikirianga unakuanga in certain way, unafikirianga unakuanga kitu ingine ama in a certain way, but it is not the truth.
Yeah. Sometimes watu huona like nakwanga naive because I'm calm ama nakwanga nimenyamaza most of the time. So some people watafikiria aka ni kafala, you know? And some will even try to take advantage of you.
Yeah.
Yeah.
But it's not, it's the other way around.
Yeah. Oh, but honestly, I would say sometimes huwa na struggle na kusema no ama I don't know. Like ile design mtu anakuambia kitu uone huu mtu ananibeba ufala, like kabisa ananibeba ufala, but sasa siwezi mwambia no, lazima nipitie hivi hivi hivi. I'm trying to work on that.
Hata mimi, by the way, you're not alone. Unaona kusema direct z ni ngumu kwangu.
Like you just say no bila kuji-explain.
Bila explanation. I mean, ati Shama nikopeshe thao 10. So unajua bado tujalipwa na ngojea mdosi. Na umelipwa?
Yeah.
Hatujalipwa na ngoja mdosi afanye nini? Acheze kama yeye. Unaona?
Yeah.
But in the real sense you just don't want to say no. Thank you. Hey, thank you so much.
Thank you.
Wow. Wow.
Thank you so much.
Wow. Thank you. Watu wangu, so unaona baraka?
Yeah.
Yeah? Wife material, you see, this is what I'm talking about. This is what I'm talking about. Yeah?
Yeah.
Yeah, mnaulizanga what do men want? Men wanatakanga vitu kama hizi.
Si ndio? Na utapata bado pia yeye ana heartbreakiwa.
No, paka ya kula heartbreak. By the way, wanaume tunatakanga nini by the way?
Mnatakanga nini? Sijui nianze kukuinterview pia.
Wanaume tunatakanga nini?
Yeah.
Eh? By the way, nimeuliziwa swali sana. Sometimes I'm like, hey, I don't know. I think kila mtu adili na mwanaume wake. Jua yeye anataka nini as a man.
Yeah.
Hmm?
Sometimes it's hard. Sometimes it's very hard.
But love is a beautiful thing, right? Don't you think?
It is. It is. Kama nyi wawili mmeamua like we are in this together. Isikuwa ati unafikiria mko mna date na mwingine Anafanya shughuli zake huko, like uko na mtu na ako na mtu wake mahali, na wanaendeleza vitu zao
vizuri.
Yaani uko tu hapo ka
Eh?
Eh, but love ni poa by the way.
Ah, manze, lakini pole. Love ni poa, usijali, tunakuambia utapata mtu mzuri. Hata kama hajafika penye huko, you never know. Huyo ndo labda the best.
True. Mipango ya Mungu anyway.
Yeah. Mpango ya Mungu.
Kama Mungu ameamua, who am I?
Karibu by the tumeletewa popcorns hapa hivi. Acha tusikie vile zinaonja.
Thank you. Thank you.
So one question for you. Kuna swali nilikuwa nimeandika hapa. One question. All right. If life was fair, what would you be right now?
I think it's fair for me.
Yeah, hiyo tunafungia chapter hapo. We are closing the chapter there. It has been real. It has been nice, but the life has been so good to you, manze. I agree.
I thank God.
Yeah.
Ni Mungu.
Mungu amekuwa on your side, by the way. Na and I'm also tapping on that grace hata mimi.
Amen.
Manze tupate better opportunities in this life.
Amen.
Unajua being a man and I'm not saying I'm not able to, but most men ukijipata you're not able to provide for the family, you feel like it's the end of the road for you.
Amen. I know, I know.
Okay, so I'm tapping into that grace, bwana.
Amen. Receive.
I receive it.
Amen.
Hata mi niende ni sign hivi offer letter bwana.
Amen.
Nitoe machozi.
Ukilia. Amen. Amen.
Si ndio? Thanks for showing up.
Thank you so much for having me.
Yeah, I hope next time pia tukikuhitaji utakam.
Definitely.
You've been a very good guest.
Thank you so much.
The first one, nimekwambia ndio demo wa kwanza.
Yeah.
Imekuwa very interesting. Sorry sana for all the noises on the background, watu wangu. Yeah, it has been real. Thank you and stay tuned until on the next one. Please consider subscribing and tell me who do you want me to invite next on this podcast. Bye.
Bye bye. Thank you.
Yeah, that has been so amazing. Karibu. Manzame tuenza popcorns wa. Kazuri.
Sana.
Akoshika baya.